Yanga tunapendelea sana ndugu yangu. Supu tunawapa na tunawapima. Pia tuwe na mashabiki wenye afya njema, na ndio maana tuko hapa leo, tumeingia makubaliano haya, na ninaamini sasa jambo hili ni jambo letu. Tutatangaza jambo hili ipasavyo, na daktari pale mwanzo alikuwa ametoa takwimu. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama Watanzania. Ndio umefika eh?
Ndio nimefika.
Asante. TBC Taifa, ukweli na uhakika. Kwa hiyo tuna tukio tarehe 2. Kuna tukio tarehe 2 ambalo wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans tunatakiwa pia tuiunge mkono taasisi hii ya moyo. Kwa hiyo tarehe 2 daktari ametuelekeza hapa nini tutakiwa tufanye, na sisi tutashiriki, na ninaamini kabisa uongozi wote wa Young Africans kuanzia kwa rais wetu, makamu rais, wote watashiriki kuhakikisha wanakuja kwenye tukio hilo. Ulikuwa na ujumbe gani Zayana? 20% discount kwa wanachama. CEO ameligusia hili. Kwa mashabiki wetu wanachama ambao sasa una kadi yako ya wanachama wa Yanga. One of the benefit ambao utaipata ni hiyo discount ya 20% unapokuja kucheki moyo wako. Yanga tunapendelea sana ndugu yangu. Supu tunawapa na tunawapima.
Tena unaweza kwa
Lakini hii si kwa timu zote. Maana maradhi unajua sio kwa furaha. Hapa na maradhi ya moyo. Na daktari bingwa amesisitiza hapa atatupatia pia dokta mmoja wa kusafiri naye kwenye mechi zetu, lakini pia kwenye matukio yetu sisi kama Yanga tutapata wataalamu kuja kupima na mashabiki wetu. Jambo zuri kweli kweli hili. Kwa sasa hivi ukija kunywa supu unapimwa pia na moyo, tujue mambo yanaendaje. Sije raha zikaja kutuua hizi. Kwa hiyo tupimane kabisa.
Maana raha nazo zinaweza zikaleta shida.
Kabisa.
Unazidi kushinda sana, kwa hiyo unaweza kupata raha ikazidi, moyo ukaenda mbio.
Haikuwa bahati mbaya wewe kuwa daktari bingwa. Una uyanga kwa mbali. Sasa tukaketi sasa mheshimiwa. Asante sana. Ile tukio la gala ni lini?
Tarehe 2.
Tarehe 2. Wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, nafikiri mmeshuhudia wenyewe klabu yenu tukiongozwa na mtendaji mkuu hapa Andre Mtine pamoja na wakurugenzi wetu wawili. Tumesaini hapa mkataba na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa ajili ya kuhakikisha tuna
Haraka leo watazaliwa watoto 500. Ina maana katika hawa watoto 500 watakaozaliwa leo tunao watoto karibu 5 mpaka 10 ambao watazaliwa na tatizo la moyo. Kwa hiyo tatizo la moyo ni kubwa na litaendelea kuwepo, bado hatujaweza kujua namna ya kulithibiti lisitokee. Kwa hiyo dunia nzima jinsi ya kudhibiti tatizo lisitokee haipo, isipokuwa ni kuzingatia matibabu. Sasa matibabu haya yamekuwa na gharama kubwa sana ambazo serikali imezichukua karibu kwa 70%. Serikali inalipia hizi gharama za matibabu ya moyo, lakini imebaki 30% ambayo wazazi wengi hawaiwezi, na ndipo tupo hapa kwa ajili pia ya kuwasaidia wananchi wenzetu waweze kulitatua hili tatizo, na hatujui nani atazaliwa na tatizo la moyo. Kwa leo limetokea kwa fulani, lakini kesho inaweza likatokea kwako. Kwa nitamkaribisha mkurugenzi mtendaji ili sasa atuambie wapi tunapoelekea kwa ajili ya matibabu ya moyo hapa nchini.
Management from Young Africans, Director Legal, Director Marketing, ALLY Kamwe, our media officer, and other officers present, Ms. Zayana Abdul. It is our pleasure and honor to stand here before you today, a great honor indeed, to partner with the Jakaya Kikwete Cardiac Institute. Everyone knows that a healthy nation is a happy nation, and everyone knows that a healthy nation is a productive nation. It is for this reason that Young Africans is delighted to engage with Jakaya Kikwete Institute, whom we all, in case we are not aware of the facts, have been doing a significant the institute, not only because Young Africans players and members of staff will benefit from medical tests, But also because we will together create awareness across the country at large. And for us, this is very important. For this reason as well, when we play up country, for example, we will invite the institute to go with us or travel with us so that they can carry out tests, clinics, awareness, and so forth, which will help to carry forward what the institute stands for. Ladies and gentlemen, Wanachama will benefit as well from this endeavor, Wanachama wa Yanga, because they will be able, as long as they are members, they will be entitled to a 20% discount on the services from the institute. So Wanachama, if you haven't renewed your membership, please do so now, so you can take advantage of this offer and access the wonderful services of this institute.